Crazy Rocket now available on PMBet.
Ukiangalia hii sehemu leo imejawa na tasnia nzima. Yaani akitokea Vietnam akipiga bomu hapa, maana yake tasnia ya muziki Bongo ndio hii. Kushna hiyo wenyewe wanasema. Lakini watu wote wamefika hapa kwa sababu ya upendo. Hii inaonyesha ni kiasi gani wasanii wa Tanzania tunapendana, lakini kwa wingi wa vyombo vya habari vilivyokuwepo hapa inaonyesha kwamba Watanzania tunashirikiana. Vyombo vya habari vinashirikiana. Na niwapongeze na kuambia kwamba kazi kubwa mnaoifanya inasaidia sana muziki wetu kufika mbali zaidi. Sitaki kusema ni kazi ya wanamuziki tu, lakini inatokana na waandishi wa habari ambao mmekuwa mkipushi sana ngoma zetu. Kadri siku zinazidi kwenda, muziki wetu unazidi kufika mbali sana, na nawashukuru sana. Siku ya leo tumewaita hapa kwa sababu ya uzinduzi wa jambo moja ambalo kwangu mimi la uthamani sana, la umuhimu sana, kwa sababu linagusa maisha ya watu wengi sana. Linagusa wanamuziki, linagusa tasnia ya habari, inagusa wafanyabiashara, inagusa utalii, inagusa maisha ya Mtanzania, lakini pia kuinspire kama sisi wa Afrika kwamba kila kitu kinawezekana tukiungana, tukiwa pamoja. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu, taomba niwaambie rasmi kwamba usiku wa leo tumewalika kuzindua msimu wetu mwingine wa Wasafi Festival. Wasafi Festival kiukweli kabisa imekuwa ni platform kubwa na muhimu, sio tu kwa Tanzania lakini bara zima la Afrika. Mwaka 2018 kama sijakosea, 18 16, Profesa. Mwaka 2016 tulianzisha rasmi kitu kinaitwa Wasafi Festival. Wakati huo hatuna chombo kabisa cha habari, lakini kama vijana wenye ndoto tuliamini kwamba tukianzisha platform inaitwa Wasafi Festival basi itaweza kuwa sehemu ya vijana wengi kuonesha vipaji vyao na pengine kesho na kesho kutwa kufika mbali zaidi. Tulifanya tukishirikiana na vyombo vya habari mbalimbali, ambapo ya kwanza kabisa tarehe 25 nakumbuka Disemba mwaka 2016 tulifanyia Iringa. Na ndio maana mara zote tukifanya festival lazima Iringa tupite pale. Pana baraka kubwa sana. Tulifanya Iringa mwaka 2016 Wasafi Festival ya kwanza. Baada ya hapo tukaja tukafungia Dar es Salaam, tulifanyia pale Jangwani Sea Breeze, ilikuwa Disemba 31 mwaka 2016 kama Wasafi Festival, kama beach party fulani hivi, tukishirikiana na ndugu zetu wa Clouds, walitubeba, walituempower kama vijana wenye ndoto, tukafanya festival yetu ya kwanza pale na mwitikio ulikuwa mkubwa sana. From there tulipobahatika kuwa na chombo chetu, tukasema sasa ni vizuri ile platform yetu tukaitumia katika chombo chetu. Na nikigusa kwenye chombo hapo kipekee sana nishukuru serikali kwa sababu ingeweza kutunyima hata hiyo license yenyewe, lakini tuamini katika ndoto zetu, akasema tunaweza tukawa mfano kwenye jamii, ikatupa platform. Na kakaangu kawaida, hii nifikishie katika chama na serikali kwa ujumla kwamba tunawashukuru sana kwa kutupa leseni hii, kwa sababu leseni hii sio tu kwa sababu ya faida ya Nasibu Abdul wa Diamond, lakini unaona vijana wote hawa wanaamini katika hii platform, na platform hii isingeweza kutengamaa pasipo nyinyi kama chama na serikali kwa jumla kutupa sisi thamani. Tukapewa license, tulipoanza chombo chetu tukasema tuifanye Wasafi Festival. Tukafanya 2018, nakumbuka tulianzia Mtwara kama sijakosea, Profesa niko sawa? Tukafanya Mtwara, mapokeo yakawa makubwa kweli kweli. Tukaendelea na kuendelea. Mwenyezi Mungu akaweka baraka zake. Katikati tukakutana na mambo ya corona na nini, lakini hatukukata tamaa. Mwaka jana tukaifanya tena, Before mwaka jana, mwaka 2018 nadhani, tulifanikiwa kuwashirikisha wasanii tofauti tofauti Tanzania, nje ya Tanzania. Dar es Salaam tuwaleta kama kina Wizkid, tuwaleta kina Tiwa Savage, tuwaleta kina Enos, watu mbalimbali kushirikiana na sisi na mafanikio yakawa makubwa kwelikweli. Mwaka jana tukafanikiwa kufanya kwa ukubwa sana, na niwathibitishie na kuhakikishia kwamba Wasafi Festival mwaka jana haikuwa tu inatazamwa Tanzania au Afrika, ilikuwa inatazamwa duniani kote. Kwa sababu gani ilikuwa inatazamwa hivyo? Kwa sababu ya ubunifu uliokuwa unafanyika kwenye festival. Wasanii kila mmoja alikuwa anakuja anaweka nguvu yake, anaweka creativities za kuhakikisha kwamba anawakilisha sio tu nafsi yake, lakini taifa zima, ambayo kiukweli ilileta heshima kubwa kwelikweli na kusababisha kuna watu wewe dada hapo unaongea sana, hii meza hiyo Onesmo, hawa wanaongea sana bana. Tuwezi kwa mimi naongea nao wanaongea. Tuongee kwa kupokezana. Kwa makubwa ambayo amekuwa akifanya kwenye festival mwaka jana, wasanii walikuwa wanafanya creativities kubwa kweli kweli ambazo zimeipa heshima industry, nchi, tasnia kwa ujumla. Tulipata heshima kubwa kweli kweli, heshima ambayo kwa namna moja nyingine ilifanya industry yetu izingatiwe, na hata pengine tulivyotoa vinyimbo vile vitatu vikasaidia kupenya kufika mbali. Lakini naamini kwa heshima kubwa Wasafi Festival shows zilikuwa zinafanyika na watu wanaotazama, tulitengeneza daraja. Tubariki mwaka huu tunaifanya tena, tunaianza tena inshallah, panapo majaliwa tarehe 14 tutaanza rasmi pale Ruangwa, na tumepata bahati ya mgeni rasmi kwa mzee wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ni bahati ya kipekee na tumejipanga. Hivyo mabibi na mabwana, niwakaribishe katika siku hii ya uzinduzi rasmi. Lakini sio tu uzinduzi, unajua wakati mwingine tukizungumza Wasafi Festival mtu anaweza kaamini labda au akadhani kama ni tamasha tu wasanii wanaenda kuimba, na hapana. Wasafi Festival imebeba mambo mengi ndani yake. Cha kwanza, vijana wengi mtaani wamejiajiri katika sanaa. Kuna wachezaji, kuna videographers, kuna watu wanafanya mambo ya kiinjinia kwenye sound, kuna wanamuziki, kuna watu kadha wa kadha. Mwaka jana tuliongeza tasnia kutoka tu kwenye waimbaji tukawa paka tuna watu ambao professional tunaita production team, watu ambao wanafanya ubunifu katika mastage. Kwa hiyo inagusa sehemu kubwa ya maisha ya watu. Na ukiacha hivyo, tunavyoingia katika mikoa, of course ugeni unakuwa mkubwa, watu wengi, kwa sababu Wasafi Festival inatembea na watu wasiopungua 300. Watu 300 wanapofika mkoani, obvious tunajua kwamba boda boda unapata riziki, bajaji, mama ntilie, hoteli zile, gesti, lakini huduma katika ule mkoa unakuwa umechangamka kweli kweli na kutengeneza fursa ambazo sisi kama chombo cha habari tunaumulika ule mkoa wa watu kuona mkoa una opportunities kiasi gani. Mwaka jana tulifanya kitu kinaitwa Jiongeze, kitu ambacho tunaamini kabisa kilikuwa kinaonyesha kila mkoa fursa zilizokuwepo, watu wanatakiwa wafanye nini, wawekeze wapi, ambacho kwa namna moja au nyingine haikuwa tu masuala ya sanaa peke yake, lakini pia ilikuwa kumulika katika kila mkoa kuona kuna fursa za design gani. Na unajua vyombo vya habari au wasanii wana nafasi kubwa sana ya kuonyesha makubwa yanayofanywa na nchi. So tulipata bahati ya kuonesha watu makubwa yanayofanya rais wetu, makubwa yanayofanywa na serikali hii ya awamu ya 6, na tunaamini kwamba ule ulikuwa ni mwanzo na mwaka huu tutaonesha kwa ukubwa zaidi. Na kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia Wasafi Festival mwaka jana, kwenye kila mkoa tulizunguka katika miradi mbalimbali kuonesha. Tulipata nafasi ya kufanya midahalo na wahusika wa Au watendaji wa taasisi mbalimbali za kiserikali. Tulikuwa tunazungumza na TANESCO wakati mwingine, watu wa huduma ya maji, watu wa huduma mbalimbali, tulikuwa tunafanya nao midahalo na good morning pale, kukutana wananchi, kuelezea kama kuna kero, kuna jambo gani. Of which ilikuwa inasaidia sana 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 kutoa mitimanyongo ya watu, au pengine mtu akiwa haelewi kitu kufafanuliwa, kwa sababu rais wetu anafanya vitu vingi sana, lakini kwa bahati mbaya nchi ni kubwa, lazima tukubaliane naye. Yaani ukisema kila siku yazunguke kuonesha nimefanya hichi na hichi, pengine inawezekana isiwe rahisi. Lakini sisi kama Watanzania, sisi kama vijana, ni wajibu wetu kuonesha amefanya hiki na hiki na hiki, amefanya hili na lile, na hata mwaka huu pia itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya. Na binafsi nimemwomba sana kakaangu kawaida kumwambia kwamba tunaomba utusaidie tupate bahati ya kuwa na watu kutoka kwenye chama, watu kutoka katika idara sahihi, idara muhimu ya kila mkoa, tunaenda kuonesha mambo ambayo yamefanyika na mama yetu. Ndio. Ndugu zangu, mimi sio mwanasiasa na sina mpango wa kuwa mwanasiasa, lakini sipendi unafiki. Yaani kwenye unafiki mimi nakaa kushoto. Na mimi ni miongoni mwa waumini au fan au shabiki mkubwa wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayofanya. Kwanza kabisa ndio rais wetu wa kwanza kumpata ambaye yeye ni mwanamke, na mimi.